Kufafanua zile taratibu za nauli ambazo zimewekwa na mamlaka ya udhibiti. Kwa mfano kwa nauli za daladala, nauli ya mwanafunzi ni shilingi 200, nauli ya kituo kwa kituo ni shilingi 500, na hicho kituo kinaenda ndani ya kilomita 10, kuanzia kilomita 0 hadi 10 ni shilingi 500 kwa daladala. Na tunapotoka kwenye vituo vile vya daladala kuanzia kilomita 11 hadi 15 ni 550. Na kwa mfano wa hapa kwenye jiji letu sasa, nitapitia baadhi ya vituo ambavyo vipo katika kila njia. Kwa mfano kutoka stendi kuu Mbeya kwenda Igawilo, mpaka Igawilo mwisho ni shilingi 700. Lakini abiria anayetoka stendi kuu akashuka Uyole ni shilingi 600. Abiria anayeshuka Sai ni shilingi 500, na vituo hivi vya ndani sasa ni shilingi 500 ile ile. Lakini kwa upande wa pili, anapoanza Igawilo kuja mjini na kwenyewe atalipa shilingi 500 kuanzia Igawilo, ana haki ya kulipa 500 hadi abiria anayeshuka Sai. Abiria anayeanzia kituo cha Ilomba kuendelea atalipa 550. Abiria anayeshuka kituo cha Soweto atalipa shilingi 600. Abiria anayeshuka kituo cha Stereo kuendelea mjini wana uhalali wa kulipa shilingi 700. Tuje kwenye ruti ya pili ambayo ni ya stendi kuu kwenda Nsalaga. Stendi kuu kwenda Nsalaga haitofautiani sana na stendi kuu Igawilo. Kwa hiyo abiria ana haki ya kulipa 500 mpaka kituo cha Stereo akitokea stendi kuu. Abiria anayeanza kituo cha Mwanjelwa, kituo cha Mama Joni ana haki ya kulipa 550 mpaka kituo cha Sai, na abiria anayeanzia kituo cha 88 mpaka kituo cha Uyole atalipa shilingi 600, na abiria anayeenda Nsalaga mwisho kule atalipa shilingi 700. Na anayerudi, abiria ambaye amepandia kule mwisho wanakuja mjini kuanzia Nsalaga atalipa shilingi 500 mpaka huyo 500 atalipa, ana uhalali wa kulipa mpaka abiria atakayeshukia Sai. Lakini kuanzia Ilomba atalipa 550. 550 hiyo itakuja mpaka kituo cha airport ya zamani. Lakini abiria anayeanza kituo cha Mwanjelwa kuja mpaka benki atalipa shilingi 600, na abiria anayemalizia vituo vya mwisho kutokea kule Nsalaga atalipa shilingi 700. Tunaenda ruti inayofuata ambayo ni Mbalizi kuja mjini, Mbalizi Sokomatola, ambapo abiria atalipa shilingi 500 kwa kuanzia mwanzo mpaka kituo cha mwisho cha 500 inaishia kwenye kituo cha Meta. Abiria wanaomalizia vituo vya Mabatini kuja Sokomatola watalipa shilingi 550. Abiria anayerudi kutoka huku Sokomatola kwenda Mbalizi atakuwa na uhalali wa kulipa shilingi 500. Kilomita 10 zitaishia kwenye kituo cha 500, itaishia kituo cha Tazara. Lakini abiria wa kuanzia Ituta na kumalizia watalipa shilingi 550. Kituo kinachofuata ni abiria wanaosafiri kwa njia ya Mbalizi kwenda Igawilo. Mbalizi Igawilo, wanayeanza kile kituo cha mwisho cha Mbalizi, akianza Mbalizi atalipa, ana uhalali wa kulipa 500 mpaka kituo cha Kadege ambapo ndio kilomita 10 zinaishia. Lakini abiria anayeanza kituo cha Magorofani mpaka airport ya zamani ana uhalali wa kulipa 550. Abiria wa Soweto ana uhalali wa kulipa 600 mpaka Sai. Abiria wa 88 ana uhalali wa kulipa 700 mpaka Uyole. Abiria wa kituo cha Uyole ya kati watalipa 850, na abiria wa mwisho kule Igawilo kutokea Mbalizi atalipa shilingi 1000. Na hivyo hivyo kwa upande wa pili sasa, abiria ambaye amepandia kule mwisho kule Igawilo ndiye anaanza safari, anakuja mjini. Kilomita 10 zitaishia wapi ili awe na uhalali wa mwisho wa 500? Mwisho wa 500 kwa abiria huyo ni yule ambaye ametoka kuanzia Igawilo hadi kituo cha Jeshini. Hapo ndio kilomita 10 zinaishia. Na abiria atakayepanda sasa, huyu anayeendelea Kuanzia kituo cha Nane Nane watalipa 550 ambayo itaishia kituo cha Mama Joni. Kuanzia kituo cha Soweto watauhalali wa kulipa 600 mpaka kituo cha Magorofani. Kuanzia Kadege watalipa shilingi 700 hadi Ituta, na kuanzia Ituta hapo Tazara, kuanzia Ituta atalipa shilingi 850, na abiria wa mwisho wa safari atalipa shilingi 1000. Hapo ni kwa abiria kwa siti aliyokalia mpaka kituo anachoshukia. Tukija wa upande wa Mbalizi kwenda Nsalaga, ambayo ni njia nyingine ambayo shilingi 500 inaishia Kadege kwa aliyetokea huku Mbalizi. 550 itaanzia Magorofani itakuja kuishia airport ya zamani, na Soweto mpaka Sai atalipa 600. Shilingi 700 atalipa abiria anayeshuka Uyole njia panda pale. Lakini vile vituo vinavyofuata vya kwenda mbele kule, wanatokea pale Uyole njia panda kwenda kule mbele, watauhalali wa kulipa shilingi 850 mpaka itakapoishia kilomita 27, na kilomita za mwisho kule, abiria wa mwisho kituo cha mwisho atalipa shilingi 1000. Kwa tafsiri kwamba abiria atakayepanda mwisho wa gari mpaka mwisho wa gari atalipa shilingi 1000. Lakini abiria anayeshuka vile vituo vya njiani, kila kituo kina bei yake kulingana na umbali wa kilomita. Pale kilomita zinapoishia ndio idadi ya pesa pia inaishia pale. Lakini abiria wetu wa kituo hadi kituo uhalali wake ni kulipa shilingi 500. Mwanafunzi nauli yake shilingi 200. Kwa hiyo katika hizi mchanganuo wa hizi nauli ndio chati zote tumeshasambaza kwa watoaji wa huduma kuhakikisha kwamba zinabandikwa ndani, na hatua ya pili ya sasa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila gari limechora nauli hizi ubavuni, ambao kuna nauli zilizochorwa vizuri kabisa ubavuni pamoja na vitabu vile vya tiketi. Lakini pia tumeainisha maeneo mbalimbali ya nauli zetu kama ambavyo tumeshawatangazia watoa huduma kwamba inabidi wazingatie vile viwango vya nauli vilivyoelekezwa na mamlaka. Kila mmoja aweze kuzingatia zile vigezo vya nauli ambavyo vimeelekezwa na mamlaka, kwa sababu ndivyo vinavyotakiwa kutozwa pindi ambapo vimeelekezwa. Taratibu zote za kufuata za kisheria ni hizi ambazo zimetolewa. Lakini kimsingi, kwa sababu hata nauli zetu zile za mikoani kwamba kuna sehemu ya kiasi cha pesa kimeongezeka, lakini ongezeko lile mtoa huduma ana hiari aidha wa kupunguza, lakini asivuke ile bei kikomo iliyoelekezwa na serikali. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti tumeendelea kuzingatia kwamba watoaji wa huduma lazima waendelee kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, kama tulivyowapatia na kama tulivyowaelekeza. Rai yetu sisi kama mamlaka udhibiti kwamba yoyote ambaye hatatekeleza yale ambayo yameelekezwa kisheria, kwa kweli ajue kwamba atakutana sasa na faini, kwa sababu kwanza tulitoa muda wa kuhakikisha kwamba gari hizi zina daladala lazima ziwe na nauli ubavuni, daladala lazima uwe na kitabu cha tiketi, kwamba unapopokea pesa kwa abiria unamkabidhi tiketi. Makusudi makubwa kabisa hizi tiketi ni kwamba abiria akipanda, aidha amesahau labda mzigo kwenye gari, basi atakuwa na tiketi ya halali ya gari husika. Kwa hiyo ni rahisi hata kujua kwamba mimi gari niliyopanda ni tiketi yangu ni hii, namba ya gari itakuwa pale kwenye tiketi, kwenye mfumo. Kwa hiyo ni rahisi kujua aliyesahau mzigo ni hapa, aliyesahau chenji. Kwa hiyo lazima kila mmoja ahakikishe kwamba anatekeleza haya, kwa sababu asipotekeleza ndio hapo sasa ataanza kukutana na sheria. Tutakusitisha, hutatoa huduma mpaka ukamilishe hizo taratibu. Tutakusitisha, tutakupatia adhabu.